Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, niendelee basi pia kukupongeza kwa sababu kuanza shule ni maono makubwa, na hii ni kazi ya Mungu unafanya, sio biashara. Ndugu zangu, mimi ni mdau wa shule, ninafahamu changamoto za uendeshaji wa shule. Gharama zilizotumika hapa kuanzisha shule hii ingepeleka labda kwenye mtaji wake ungepeleka kwenye hardware, pengine Baba Askofu angekuwa mmoja wa matajiri wakubwa sana hapa jijini Arusha. Lakini amechagua fungu lililo jema, na Baba Askofu, mimi niseme umechagua fungu lililo jema la kuanzisha shule kwa ajili ya elimu ya watoto wetu. Kwa hiyo binafsi nikupongeze sana. Nizidi pia kuwapongeza wazazi. Wazazi mpo? Mimi niwapongeze sana. Niwashukuru pia kwa niaba ya uongozi wa shule kwa sababu mmechagua shule ya Maranatha. Kuna shule nyingi Arusha. Arusha ni zaidi ya shule, nafikiri zaidi ya shule 50 za sekondari, zaidi ya shule 100 za primary, lakini nyinyi mmechagua mahali hapa. Kwa hiyo pia mmechagua fungu lililo jema, kwa sababu hapa kuna malezi mazuri ya kiroho, kuna maadili na watoto wenu wako kwenye mikono salama. Kwa hiyo binafsi mimi niwashukuru na niwapongeze sana. Hebu jipigieni makofi wazazi. Jipigieni makofi ya nguvu. Akina mama, mbona sisikii shangwe na vigelegele jamani? Tumtukuze Mungu kama tuko hai. Hapa tunapoongea sasa hivi kuna mwenzako moja anakata pumzi yake ya mwisho. Kuna mwenzako yuko hoi kitandani. Sasa wewe ulioko hapa una kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumpigie tena Mungu makofi. Namna hiyo, kuna mtu yuko gereza sasa hivi nyuma ya nondo. Sasa wewe uko hapa bado unasikitika, sio sawa. Kwa hiyo wazazi ni washukuru sana. Ninajua changamoto ya kulipa ada ni kubwa, ninajua majukumu ni makubwa, lakini niwaombe pia, uendeshaji wa shule hii unategemea sana ada ambazo mnatoa nyinyi. Kwa hiyo niwaombe wazazi, niwakumbushe kama alivyowakumbusha Baba Askofu, tujitahidi sana kulipa ada. Na bahati mbaya sana, shule hii ni moja ya shule zinazolipa ada kidogo sana. Wakati Baba Askofu aliniambia ada wanayolipa sekondari, nilishika kichwa nikasema, Baba Askofu uko sawa kweli? Yaani nilitamani nimwambie kama asingekuwa askofu ningemwambia hivi, we kichwa yako kweli uko sawa? Unaweza kuendesha shule kwa ada hii unayoendesha nayo? Sasa mbaya zaidi, ada yenyewe ndogo, alafu pia hailipi kwa wakati. Wazazi jamani, hebu muogopeni Mungu, msiwahujumu hawa watoto, kwa sababu kuna nilikuwa nateta na Baba Askofu na ananiambia wengine wanamaliza shule hata ada hazijamalizika. Ada hii ni ndogo sana. Mimi binafsi nisingeweza kufanya Baba Askofu, yaani nisingeweza, haiwezekani. Kwa hiyo niwaombe wazazi, chonde chonde, fanyeni majukumu yenu. Lakini kwa sababu pia jambo lingine, kwa sababu pia mnaipenda hii shule na mnapenda kuisapoti, ni matumaini yangu watoto hawa wanaomaliza darasa la 7 wote watarudi katika shule hii ya Maranatha kwa ajili ya elimu ya sekondari. Yaani kama Mungu akiwabariki basi warudisheni hapa ili muweze kuendelea kuisupport shule. Nimeambia kuna mtoto ana division 1 ya pointi 7 alipata mwaka jana, na mimi hawa ninaoangalia kwa sasa hivi ninaamini kwamba wote watapita na ufaulu wa daraja la kwanza na pointi zile za chini. That's form 4 mpo? Mbona mpige makofi jamani? Mimi nawaamini, sina shaka na nini na uelewa wenu. Kwa hiyo wazazi niwaombe jamani, isapotini shule, ni shule pendwa, ni shule ambayo inawajali watoto wenu, na bahati nzuri founder wa shule ni askofu. Kwa hiyo ukiwa mtoto wako analelewa na askofu, basi analelewa katika maadili yaliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Wazazi nafikiri tumeelewana, si ndio jamani?